Topic namba 10: umuhimu wa kuwa na imani ndani yetu. Sutra ya Avatamsaka inasema, imani ndiyo chanzo cha Dao, mama wa fadhila na sifa nzuri, ikilisha mizizi yote mema. Hii ina maana kwamba imani ni msingi wa mafundisho ya Dao yenye maana pana ya njia au ukweli, ni chanzo cha fadhila na sifa njema, na inasaidia kukuza na kulisha tabia na mazoea mema katika maisha. Pioneers wanapaswa kuwa na imani thabiti kama msingi wa mazoezi yao ya kiroho. Imani hii ni msingi wa mazoezi yote ya kiroho na chanzo cha mizizi yote mizuri na fadhila, kama vile mama anavyowaza watoto wake. Imani na kujiamini huweza kukuza mizizi mizuri kwa wanachama wote na kuwaongoza hadi kwenye mwanga. Bila kujali aina ya mazoezi au shughuli tunazofanya katika dunia yetu, zote zinahitaji kujiamini. Imani thabiti inaweza kupelekea mafanikio makubwa. Leo, ningependa kujadili jinsi tunavyoweza kujenga imani yenye nguvu katika jamii ya waanzilishi wa GCV. Kwanza, kujiamini sisi wenyewe ni muhimu sana katika kukuza thamani ya GCV. Ni muhimu kubadilisha mtazamo wako kutoka kutarajia mapato ya maelfu ya dola kwa kuuza Pi hadi kuwa mamilionea. Hii itakusaidia kuepuka kuuza au kutumia Pi yako kwa biashara isiyo na maana. Ikiwa kila pioneers atakubali mtindo huu wa mawazo, GCV inaweza kufanikiwa kwa haraka. Baadhi pioneers wanaweza kuwa katika hali ngumu ya kifedha sasa hivi. Katika hali kama hii, jiulize kama unataka kubadilisha hali yako ya kifedha kwa muda mrefu. Kuuza Pi kunaweza kutoa faraja ya muda mfupi kwa mwezi mmoja au miwili, lakini itakuwaje utakapomaliza Pi yako? Utapoteza fursa ya kufanya mabadiliko makubwa katika maisha yako. Binafsi, siwezi kufikiria maisha bila Pi, kwani hiyo itasababisha hali ya kifedha isiyo na matumaini kwa maisha yangu. Baadhi pioneers wanaweza kufikiria wanaweza kuuza baadhi ya Pi yao na bado kuendelea kuwa na zingine. Kwa bahati mbaya, ni muhimu kutambua kwamba akaunti zote zinazouza au kununua Pi zitaondolewa na kusababisha kupoteza matumaini ya baadaye. Kwa hiyo, unapaswa kujiamini kwamba unaweza kulinda Pi yako na kuithamini. Unaweza kutafuta kazi ya muda ikiwa huwezi kupata kazi ya kudumu na kufanya kazi kwa bidii ili kuunga mkono familia yako kwa miezi 3 mpaka 6. Ikiwa kila mtu anaweza kufanya hivyo, GCV itafanikiwa ndani ya miezi 3 mpaka 6. Pili, jiwekee imani kwamba una uwezo wa kueneza GCV kila mahali. Ikiwa hujui jinsi ya kuandika, unaweza kupost tena, kutoa maoni kwamba unga mkono na kupeleka ujumbe huu kwa vikundi vingine. Tafadhali usisome tu bila kuchukua hatua. Kwa kufanya hivyo, kunaweza kuchangia katika maendeleo ya GCV na kusaidia kuharakisha Open Mainnet. Tatu, jiwekee imani kwamba unaweza kufanya biashara ili kuunda record ya GCV. Pioneers wanapaswa kujiandaa vizuri katika miji yao au kata zao na kufanya mikusanyiko ya biashara ili kuunga mkono GCV. Unaweza kubadilishana vitu vya nyumbani kwa bei ya GCV au kununua vitu vidogo vya $1 mpaka 10 ili kuunga mkono biashara. Rekodi yetu ya blockchain ni matokeo yetu ya mtihani kabla ya Pi Core Team. Ikiwa sisi wanachama tuko tayari kwa Open Mainnet, inadhihirisha kwamba tumefikia makubaliano. Kwa hiyo, tafadhali usiulize na kuharakisha Open Mainnet ili kupe muda wa Open Mainnet. Pi Core Team labda haikuwaza kwamba wanachama wangetumia karibu miaka 2 kufikia bei ya makubaliano. Hii inaweza kuwa sababu walisema siku ya Pi Day 1 ya mwaka 2022 au Pi 2 Day au Open Mainnet inaweza kutokea baadaye. Kama wangejua, wangeweza kusema siku ya Pi ya mwaka 2024 au Pi 2 Day. Haiwezekani kudhibiti muda wa bei ya makubaliano kwa sababu ni jukumu la pioneers. Ikiwa Pi Core Team wangeweza kudhibiti muda, wangeweza kutangaza mapema. Baadhi ya pioneers wa Pi Network wanatoa malalamiko kuhusu Pi Core Team kuwa bado hatujafikia kuachia Open Mainnet. Hata hivyo, Pi Core Team haiwezi kutangaza Open Mainnet kwa sababu pioneers wetu wamekuwa wakibishana kwa muda mrefu kuhusu bei. Pi Core Team ni kama balbu na bei ya makubaliano ya pioneers ni kama umeme. Bila umeme, balbu haiwezi kuwaka. Kwa hiyo, pioneers wanapaswa kuelewa kuwa Pi Core Team na pioneers wana majukumu tofauti na tunahitaji kushirikiana ili kuweza kufikia Open Mainnet. Kwa hiyo, pioneers wanapaswa kujikita tu kwenye kuunda rekodi za blockchain za GCV na wasijishughulishe na mambo mengine yasiyo ya muhimu. Ikiwa tutajaribu kutumia bei nyingine, itachukua mwaka mmoja mwingine kufikia makubaliano, na tukifanya hivyo, tutajilaumu wenyewe. Hivyo, waanzilishi wanapaswa kuwa na busara badala ya kutafuta faida za muda mfupi na kusahau dhamira yetu kuu. Nne, kuwa na imani na Pi Core Team. Tafadhali usidhani kwamba wewe uko smart zaidi na kuhoji uwezo wa Pi Core Team.
Wana uwezo mkubwa wa kuelewa hali yote kwa kina, jambo ambalo huenda wewe usielewe vizuri. Hivyo basi, tafadhali usiwashinikize au kulalamika kuhusu wao. Amini tu kutoka kwao. Ni muhimu kuthamini na kutambua kazi nzuri inayoendeshwa na Pi Core Team. Hata hivyo, ni muhimu pia kuangalia majukumu yetu wenyewe. Wengi wa pioneers wanaweza kujikita tu katika kuangalia maendeleo ya Pi Core Team na kupuuza majukumu yao wenyewe. Ingawa ni muhimu kujali maendeleo ya Pi Core Team, ila hatupaswi kusahau majukumu yetu. Mwisho, tuwe na imani katika kujenga jamii yetu ya pioneers na kuendeleza mfumo wa GCV. Baadhi ya pioneers wameniomba niwasiliane na makampuni makubwa na kuwaeleza faida ya kutumia GCV na kujiunga na mtandao wa Pi. Nia hii siyo njia sahihi. Hatuwezi kulazimisha wafanyabiashara kutumia GCV, lakini tunaweza tu kuelimisha wanachama kusaidia GCV na kuwapokea wafanyabiashara wanaoheshimu GCV. Hii ni kwa sababu kunaweza kuwa na masuala la kisheria. Katika mainnet iliyofungwa, tutakuza mfumo ndani ya jamii. Kwa hiyo kampuni nyingi za nje hazitaunganishwa kwa sababu jamii yetu haijaendelea vizuri. Tunaweza tu kuonyesha kwa kampuni kubwa hizi jinsi jamii ya Pi ilivyo imara, jinsi mfumo wa Pi ulivyo imara na jinsi wanachama wake walivyo imara. Hivyo ndivyo tunavyoweza kuvutia kampuni hizi kubwa ambazo zinaweza kujiunga wakati tutakapokuwa na bei ya pamoja na wanaweza kuwa na faida za muda mrefu. Kwa hiyo tafadhali zingatia kuendeleza jamii yetu. Tafadhali usielekeze majukumu yako kwa wengine ili waweze kukamilisha. Kwa kumalizia, tunahitaji kuwa na imani sisi wenyewe na kuchukua hatua ili kuboresha hali zetu. Hii ndiyo njia pekee ya kujenga jamii na mfumo wenye nguvu. Mara tu tunapokuwa na GCV moyoni mwetu, tunaweza kuwa na uhakika wa mass KYC na migration, na mifumo yote ya ekolojia itakuwa hai sana hadi open mainnet itokee. Hebu tuanze kuonyesha imani katika GCV sasa. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments and share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video hii imeandaliwa na Mr. Kuthey. Tukutane katika kipindi kinachofuata.